Baba, nasikia njaa.
Unasikia njaa?
Eh.
Naweka maji ya ukali.
Wambilianga. Wambilianga, leo tumepatana. Si ulikuwa unasema sijui ati oh Man U, Man U na Chelsea nini? Leo sasa tumepatana. Amuka twende, amuka twende, game inaanza. Leo ndio utajua ujui. Twende.
Sasa nimeachiwa mtoto.
Sasa twende game tena.
Nataka kuwekea mtoto maji ya ukali.
Oh, Wambilianga, wewe unakuanga na shida gani? Wewe kila siku unaachiwanga tu mtoto, unaachiwa tu mtoto. Kwani wewe unafanyanga kazi gani wewe? Ni kuachiwa tu mtoto kila saa. Wanaume wanashikana huko wanapanga mata ya kufanya yenye kufanya, wewe uko tu na mtoto. Sasa zingine unajiheshimu, at least unasimama na msimamo. Na unaanga kitu ya kufanya, hata ujitume nini ufanye kitu at least hata wewe na sasa mlielewana na kila siku unaachiwa mtoto kila siku.
Tulielewana mke wangu.
Kila saa kila siku unaachiwa mtoto, unaachiwa aje mtoto? Na huo sasa wewe
Ndugu yangu acha kukua hivyo bana. Hata wewe utakuwa mzazi siku moja.
ukisikia mahali wanaita wanawake usiache kuenda. Sawa? Ukisikia tu mahali ati kuna mkutano ya wanawake, usiache kuenda. Na tukiwatch ball wewe ukuwa tu hapo normal.
Yaani ndugu yangu unanitusi.
Enda nyanya, enda vitunguu, enda mboga, enda tinga.
Yaani unanitusi.
Juu wewe sasa si wewe sasa wewe na mwanamke different ni wapi?
Sasa unaniita mumama.
Saa hii umeenda kuwekelea ugali. Jana mtu hata inakuanga at once kwa siku moja at least unasema aliachiwa leo mtoto. Jana ulikuwa na mtoto. Juzi ulikuwa na mtoto. Juzi hiyo ya juzi ulikuwa na mtoto.
Sasa kama sina kazi ya kufanya.
Si unasimama hata na msimamo yako. Unajua aje mtoto?
Bibi yangu ataniuliza what do you bring on the table? Na mimi nasema sitting with child.
Na sasa hiyo ndio inafaa sasa ujue unafaa kutafuta kazi ya kufanya. Sio kukaa hapo. Sawa?
Sawa advisor.
Unakaa advisor nini na nakwambia kitu iko. Sasa hii tunawoje ukikuja utaanza kuniambia oh Man U, oh man. Hata wewe si team Man U by the way. Unakaliwa na bibi kama mtu ajielewi na kuvaa malongi kubwa kubwa kama kishaki.